Jeshi la Polisi mkoani MBEYA linamshikilia mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Iyela aitwaye Yese Charles mwenye umri wa miaka 17 akituhumiwa kuchoma vyumba viwili vya madarasa katika shule hiyo. Siku moja baada ya Ulingo Televisheni kuripoti tukio la mwanafunzi kudaiwa kuteketeza kwa moto madarasa ya shule ya sekondari Iyela, Jeshi la Polisi mkoa wa MBEYA limemkamata mwanafunzi huyo wa kidato cha nne.
Jeshi la Polisi mkoa wa MBEYA linamshikilia mwanafunzi mmoja wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Iyela iliyoko jijini MBEYA ambaye anaitwa Yese Charles miaka 17. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kuchoma moto vyumba viwili vya madarasa ya shule hiyo. Ni kwamba Septemba 13 mwaka 2023 huko katika shule ya sekondari ya Iyela, mwanafunzi huyu ambaye nimemtaja Yese Charles miaka 17 ambaye yuko katika kidato cha nne alichoma moto vyumba viwili vya madarasa katika shule hiyo kwa kutumia mabua na karatasi, ambapo alitumia pia mafuta na kumwaga humo ndani ya chumba na kisha kuwasha hicho chumba ambacho kinatumika kama bweni kwa kipindi hiki cha likizo kwa ajili ya wanafunzi wanaokwenda kupata ya masomo ya ziada. Na baada ya kuchoma, huyo mwanafunzi aliweza kuondoka, lakini aliweza kufanya moto huu uliweza kuleta uharibifu kwenye hicho chumba ambacho wanakitumia kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ya kidato cha nne. Chanzo cha tukio hili, mwanafunzi huyu baada ya kufanya utafiti na kumkamata, ilionekana kwanza ni mwanafunzi mtukutu, lakini pia baada ya kumhoji ilionekana kwamba huyu mtuhumiwa kwa sasa ambaye ni mwanafunzi amekuwa akiadhibiwa mara kwa mara pale shuleni kwa makosa ya utovu wa nidhamu, na hivyo kwa sababu amekuwa wakati mwingine ahudhurii vipindi, basi amechukulia hiyo adhabu anayopewa kutokana na makosa yake, akaona kwamba ndo chanzo cha kufanya uharibifu huu na sababu ya kuchoma vyumba hivi vya madarasa. Kwa hiyo baada ya kumhoji ikaonekana ni kweli alitenda kosa hilo, na sasa hivi upelelezi umekamilika na moto huu pia uliweza kudhibitiwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la zimamoto na kufanikiwa kuzuia vyombo vingine visiweze kupata moto. Kwa hiyo moto uliweza kuteketeza vyumba viwili vya madarasa, nguo, magodoro na madaftari ya wanafunzi. Kwa hiyo upelelezi wa shauri bado unaendelea na pindi utakapokamilika mwanafunzi huyu atafikishwa mahakamani. Na jeshi
Akionyesha kusikitishwa kwake na tukio hilo, afisa elimu wa mkoa wa MBEYA Mwalimu Ernest Hinju amewataka walimu kuwachukulia hatua za kisheria wanafunzi ambao hawatii sheria za shule.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ernest Hinju, ni afisa elimu mkoa huu wa MBEYA. Kama ambavyo mmekuja, ni kweli kwamba imetokea tukio la mwanafunzi mmoja kuchoma madarasa mawili ya shule ya sekondari Iyela iliyopo hapa halmashauri ya jiji la MBEYA. Tukio hilo limetusononesha sana sisi kama viongozi wa elimu, lakini bila shaka na umma wote wa MBEYA lakini Tanzania nzima. Kwa nini? Kwa sababu inarudisha nyuma jitihada tunazofanya wote sisi tukiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuongeza miundombinu mingi ya elimu kwenye shule zetu zote. Lakini nini cha kusema katika hili? Nadhani kama ambavyo sheria tunazifuata, kuna kila sababu kama tulivyoanza kuchukua sheria kali kwa mtoto huu na wengine wote wanaorejesha nyuma jitihada hizi za serikali ya awamu ya sita kuongeza miundombinu kwenye elimu. Mnajua kwamba ni gharama, ni fedha nyingi zinatumika kwenye miundombinu hii. Leo mwanafunzi huyu eti kwa ajili ya hasira zake za kurekebishwa eti anachukua hatua za kuchoma moto madarasa mawili ambayo yalikuwa pia na madawati, lakini pia yalikuwa na madaftari, vitabu vya wanafunzi wengine wa kidato cha nne. Hii inaturejesha nyuma, na mimi kama afisa elimu mkoa imenikera zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shule hii ya Iyela tulikuta ikiwa katika hali mbaya. Mwaka 2021 shule ile tulikuta imefaulisha kidato cha nne kukiwa na daraja sifuri wanafunzi 147, 147 sifuri. Lakini tukafanya mabadiliko ya uongozi mapema mwaka 22 mapema tukafanya mabadiliko ya uongozi ili shule ikae vizuri zaidi. Baada ya mabadiliko yale mwaka 22, mwaka 2022 mabadiliko yakaonekana, zero zikatoka kutoka 147 hadi 029 tu, matokeo ya kidato cha nne mwaka jana.
Kwa hiyo tulipata mkuu wa shule ambaye ni makini sana, anaweza kuongea na wazazi, kushirikiana na jamii, lakini kuelekeza wanafunzi na walimu wenzake, na kazi ikawa inaenda moto moto. Na hiyo haitoshi, kasinde imeendelea kwa mwaka huu 2023, tumeona tena mwelekeo ni mzuri. Tumefanya mtihani wa moko ngazi ya kanda na mkoa ambao tumepima katika moko ile. Sasa tumetoka kule kote, zero zimeondoka kabisa. Matokeo ya moko tutangaza juzi, hamna zero hata moja katika watoto wengi wa shule ile ambao wanafanya mtihani. Kwa hiyo tunaona mafanikio, tunategemea mwaka huu pia zero itaondoka kabisa. Na tuona sio hilo tu, ile shule yenyewe mnakumbuka kihistoria, hata vyombo vyote vya dola vya mkoa wetu tumekaa pamoja kushughulika na shule ile, kwa sababu shule ile ina shimo wale watu wakiita machimbo, ambao kwa mwaka 21 tumekuta wanafunzi wahuni, watu wa mtaani wanachanganya, wanafunzi wanavuta bangi pale, wanafanya fujo, wanakuja kuwachomoa wanafunzi, wanapeleka kule bondeni wa machimbo, vurugu. Lakini tumepeleka mkuu wa shule makini kwa kushirikiana na vyombo vya dola, polisi wa kata pale na uongozi wa kata na wa mtaa wamekuwa imara kurekebisha ile shule ikaanza kufanya mafanikio mazuri. Kwa hiyo imetukera sana, kwa hiyo tunaelekeza na tushaongea na RPC na vyombo vingine kwamba sheria ifuate mkondo wake. Tuchukue hatua kali dhidi ya mtoto yule, na kwa taarifa ambazo ninazo kwamba ameshapita miaka 18, ni mtu mzima. Kwa hiyo sheria ifuate mkondo wake ili iwe mfano kwa wote ambao wanapanga au wanashiriki kurudisha nyuma nguvu za serikali za miundombinu ya elimu. Na utaona sasa kwamba tumeelekeza, na nirudie kusema hapa sasa kwamba ijulikane kwa mkoa wa Mbeya tumepania kufanya vizuri kwenye elimu na tumeshafanya vizuri sasa. Hata baada ya serikali kusitisha kutangaza mikoa, mnajua mkoa wetu ulikuwa unatajwa nafasi ya 3 kwenye elimu. Tumetoka mbali. Lakini hata bila kutaja rank, utaona kabisa leo unaenda mashule yote walimu wanafundisha kwa kasi sana, wanafanya kazi kasi sana. Sasa nirudie isikike kwa wadau wote wa elimu kwa Mbeya kwamba tumedhamiria na tuanzie kwenye nidhamu. Tumesema wanafunzi waende shule na wawe na nidhamu, fuate sheria, taratibu zote za shule. Kamwe hatutomvumilia mwanafunzi yote anayodhani kwamba shule ni sehemu ya kuonyesha uhuni, kuonyesha urembo, kuonyesha miziki, kuonyesha vurugu, kusimulia mipira. Hapana. Kila kitu kina nafasi yake, lakini kazi kubwa sana shule ni taaluma na vingine kwa mujibu wa maelekezo ya walimu. Na isitoshe tunaelekeza hata wazazi na jamii yote, tunaomba tusaidiane shule na nidhamu iende vizuri ili masomo yaweze kufanikiwa. Na hili sio kwa sababu yetu tu, ni kwa sababu ya wanafunzi wa maeneo.
Usisahau kusubscribe na comment katika chaneli yetu. Na hii ni Ulingo Television.